Unajisikiaje ukiwa nafasi ya 5 katika ubora Afrika? Unajisikiaje ukiwa namba 1 katika ukanda wa CECAFA? Unajisikiaje wewe ukiwa umecheza fainali ya kombe la shirikisho hapo na mtu kama Alassane Kante? Hapo unajisikiaje ukiwa na winga kama Teboho Maseko kutoka klabu kubwa, klabu tajiri Mamelodi Sundowns? Acha hiyo wewe, tusimalize maneno watu wakashindwa kuweka bango.
Maseko anakupa raha.
Simba na kasa nitipa la wakati anajua winga Mpanzu, winga Teboho Maseko. Unaponea wapi? Alafu fullback Zimbwe. Na ndo anamkabata Teboho Maseko.
Leo hii Mohamed Hussein hafai tena.
Kashatumika, tushamaliza shughuli yake, ndo maana tumeacha.
Ndio tamuamua kifundo.
Wote tuliowatumia wakati wao umefika, tumewaacha. Na wao wanachukua magarasa ambao sisi tushawaacha. Mali kweli kweli tulikuwa tumechukua sisi. Bernard Morrison katumikia miezi 6, tumeenda tumeng'oa. Haruna Niyonzima wa moto mpaka amechoma jezi tumeng'oa. Yusuf Kagoma bado wa moto, wanatembea na mikataba anakata viuno tumeng'oa. Wao nani yani walong'oa wao wakati si jino likatuma. Chama mkataba kamaliza. Jonas Mkude mkataba alimaliza mpaka mkataba wa mwisho watu hawajakaa mezani na wewe na maana huna kitu. Zimbwe mkataba kamaliza hata kama sina uhakika maana nasikia wanataka kumpa hela ndogo, Zimbwe anaambia hapana. Naona mpaka leo ngoma imekuwa ngumu. Anafanya mipango mingine ya kwenda nje. So mimi lakini Carlos yule. Jamaa hawana hela, wanataka kumpa hela ndogo.
Kwa mwamba amegoma.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi inaonekana bado tia maji bado wanachangishana hela ya waziri wa madini, hela ya waziri wa fedha, hela ya nani iongeze ongeze ili mradi watoe. Lakini sisi tushamaliza. Sasa wewe utuogope kwamba sisi tunaenda kuchukua kwenye klabu kubwa kama Sundowns.
Mamelodi.
Maana naongea hapo biliani narudi juu kidogo. Kwa raha za Simba, raha za Simba hizo. Wewe leo na wewe baada ya kudai timu itengenezwe ukapate furaha dakika 90, unaenda kudai hela bure kwenye hamasa.
Lakini
Simba wewe.
Simba ya msimu ujao, Shabani, unaenda kuiona Simba ya namna gani baada ya miaka hivi karibuni kuteseka kwa muda?
Inaongeza ubora. Hatujateseka. Simba hatujateseka jamani. Simba tunaenda kuongeza ubora.
Mlipoteza furaha.
Huwezi kupoteza furaha kwenye nini? Tumecheza fainali ya kombe ambalo pesa yake ukifika robo fainali inakusanya pesa ya ngao ya jamii, kombe la FA, kombe la ligi, takataka zote inakusanya na haifiki thamani. Sasa sisi tumeteseka nini?
Lakini sio matarajio yenu, matarajio yenu ni makombe.
Matarajio yetu yalikuwa makombe, lakini na kupata nafasi ya kushiriki klabu bingwa Afrika. Leo Simba anashiriki ashiriki.
Anashiriki
Simba kacheza fainali ambao walicheza miaka 32 nyuma. Furaha sio furaha.
ni furaha kwa wana Simba.
Basi sema alhamdulillah kwa Allah. Yaani hiyo unashukuru, kila jambo jema hushukuriwa na wanadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si tunasema kwa watu wa ile alhamdulillah kwa Allah, kwa sababu kwanza tumeona wengine miaka 32, 92, si 90 ngapi hawajazaliwa. Leo kaona, mi mwanangu kaona Simba katika fainali na Berkane Zanzibar. Wakati kuna wengine wazee kabla hawajafikiria hata kama watampata Simba za fainali ya shirikisho uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini dua zetu zote wana Simba tuzipeleke kwa viongozi wetu, hapo tuzipeleke kwa kamati ya usajili na mwalimu Fadlu Davids na Mohamed Dewji, Muhammad bin Dewji, tupeleke zile fadhila zetu, kwa sababu wanatuletea watu wa maana, na tumeona hajatusajilia Casemiro kutoka Zanzibar, katusajilia Alakante,
Alassane Kante
Alassane Kante. Mchezaji anaagwa, watu wanashika moyo hivi hapo wanamshangilia.
wanasema, lakini mzito.
Utajua kama mzito au mwepesi. Mtu anaenda kuagwa na kundi la watu zaidi ya elfu ngapi? Hatari, msiba huo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba usajili wetu unaelekea vizuri, ila siri ya usajili na kodi wanayo wenyewe.
Ndio.
Hapo kwa bahati nzuri ni wapongeze wanaosajili. Usajili wetu una siri. Yale makapi yote wanayotabiri wao tutasajili, lakini sisi hatujasajili. Sisi tunasajili watu ambao yani wale wanauka Kinigeria. Unajua filamu za Kinigeria? Kuna mtu mara yupo hapa na anauka ghafla Kinigeria. Ndio tunawasajili sisi.
Kwa safari hii mmesajili kijini jini.
Sasa kuna mtu alikuwa anajua kama tutachukua beki Mamelodi, beki kitasa tena mpaka timu ya taifa ya Saudi anatoa. Kuna mtu alijua kama tutachukua winga timu ya taifa ya South Africa Teboho Maseko. Kuna mtu alijua tutaenda kusajili Jonathan Sowah. Kuna mtu alijua tunasajili Alassane Kante. Kuna chuma kimoja tume Abdalla Omar nani? Zambo.
Fullback ya mpira. Allah, nipe uhai mimi binadamu wako nimuone Zambo akiwa na jezi ya Simba Sports Club anafanya jambo lake. Mungu nipe uhai nimuone mimi.
Ila
Inspector Mwamba Nangu. Unamjua yule wenyewe.
wanamuelewa eh?
Shughuli yake mechi ya Tanga hakuwepo yule. Hakuwepo mechi ya Tanga.
Hapo kwa barali inakuja.
Hakuwepo. Vyuma vyote viko Simba ila tusimalize mambo.
Kipindi ambacho Shabani unatarajia kuona usajili ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, watani zenu Young Africans tayari wameshashusha baadhi ya wachezaji wao. Tumeweza kumuona Musa Barakonte tayari ameshatambulishwa, lakini pia wakina Ekua. Unazungumzia vipi usajili wao? Na Pacome tayari ameshaongezewa mkataba mpaka 2027.
Mbona uliza hao, uliza mashujaa. Mashujaa mbona wanasajili? Mashujaa wanasajili. Mbeya City wamechukua kijana wetu Mashaka Mashaka. Unauliza timu ambalo kila siku linapiga taarabu na matarumbeta kwenda usajili. Wewe ushaona mashujaa anapiga makelele?
Lakini anakuchachafya tofauti na anakuchachafya wewe Simba, wanakubuluza.
Amchacha nani? Si hatuchachafi hao kwetu wadogo. Sisi Tanzania timu za ligi kuu ziko timu 16. Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Somalia, Ethiopia ni CECAFA. Kila nchi ina timu zake ambazo ziko kwenye ligi kuu, si ndio hivyo? Kuna nchi zingine ina timu 20, timu 18, timu ngapi? Wote sina ndo baba. Sasa utasemaje wale wanatunyanyasa? Yaani si tunaongoza nchi hizo nilizokutajia. Simba ndo top, ndo king of Africa Mashariki na Kati, namba 1 top Simba Sports Club.
Lakini nyumbani Young Africans anakupasua, anakugeuza.
Kitu kizuri akikubariki nyumbani. Leo ukimpiga mtoto wa jirani yako, wewe utaonekana boya. Toka hapa Magomeni, nenda kapigane Masaki huko.
Kwa hiyo Yanga kubaliki nyumbani tena.
Nenda kapigane nje ya nchi huko, ndio utaonekana mwamba.
Shabani ukubali ubora wa Yanga kwa sasa.
Ubora kwa watu wale soma boya wameishia makundi ya vikoba. Kwani sisi tumeishia hatua gani katika mashindano ambayo kafu wanayatambua kafu ndo baba mpira? Sisi Simba ameishia hatua gani? Na wao wameishia hatua gani? Ule ndo ukubwa. Ukubwa mtu ajipi mwenyewe. Kwani si ile kuwa namba 5 tumepewa kirahisi rahisi? Si kwa sababu tumecheza mpira kwenye pichi. Hatuchezi ligi ya Tanzania. Kwa nini yeye anayetufunga kila siku kimipango asiwe yeye kwenye nafasi yetu?
Lakini si unakubali nyumbani anakubuluza,
Unakubali nini? Si hatujafungwa na yeye tu. Si tumefungwa mpaka na Azamu. Si tumefungwa mpaka na Toto Africa. Huyo nyuma mwiko kapigwa na Villa Squad kambi moto goli 5. Na Villa Squad ilishuka daraja. Kwa hiyo bora Villa Squad. Si ubora wetu uko juu huko.
Simba inapepea.
Ubaya ubwela Tadeo Maseko. Alassane Kante. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ijumaa karibu.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amesaidia tumeswali salama. Alhamdulillah, maisha mengine yanaendelea.
Biriani imelika.
Leo sikukuu yetu leo Waislamu. Sikukuu yetu Waislamu leo Ijumaa inakuwa siku tukufu. Siku zote tukufu, lakini Ijumaa ina ubora wake.
Ndio.
Kwa hiyo raha yake kwenda msikitini na kuna kukanyaga mahaji. Kaya, unajua we?
Hai.
Mchele ule, yani ule
Basmat.
tunakanyaga mpunga
Shabani kwa mpunga.
wa Makonde tunaita manda Sijui kama naijua hiyo manda.
Manda. Sisi Wandengereko tunaita mbaa. Mbaa yenu kunoga.
Basi inshallah.
Inshallah. Yes, Shabani, moja kwa moja kwanza tuanzie katika presi ya siku ya jana, baadhi ya mashabiki wenzenu wekundu wa Msimbazi Simba, kipindi ambapo Simba imetulia, wao wanajitokeza na kutoa maoni yao kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kwako wewe kama Shabani Mpira Pesa, nafikiri ndani yake naye pengine hulitajwa jina lako nao lilihusika katika presi ya jana, unalizungumziaje? Tuanzie hapo.
Sio jambo jema sana kuzungumza vitu ambavyo havina msingi kwenye klabu yetu. Klabu yetu ni klabu ambayo ina watu wanaojielewa na ni klabu ambayo ina watu ambao wanajua kitu gani wanafanya. Kwa hiyo sio jambo jema kuwazungumzia watu ambao hawako kwenye fomu la klabu ya Simba. Wanazungumza ili mradi maisha yaende. Sasa sisi tunahitaji klabu yetu isiweze kusonga mbele. Kama mtu leo anakumbusha treni ya uzinduzi wa jezi ya Sunderland na leo yuko Jairut, ila maana huo ni msiba mkubwa. Kwa hiyo tuwasamehe tu wale watu kutokana na ugumu wa maisha, watu wanapigania maisha yao. Lakini mimi ningependa zaidi uniulize maswali ambayo yanahusu klabu ya Simba na kuhusu mipango yetu ya klabu ya Simba ya kuelekea msimu ujao. Hiyo nitafurahi zaidi na Ijumaa kama hii. Lakini ukiniuliza kwa watu ambao wako kwa sababu ya kuzungumza ili mradi wapewe tiketi za bure, mimi hiyo nafasi kwangu imeshakuwa ngumu.
Mlango umefungwa kwa Shabani.
Umefungwa kwa sababu mimi naiongelea Simba ambayo chini ya Jayrutty na Mohamed Dewji na chini ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ndio tunaongea sasa hivi, na sasa hivi tuko katika usajili wa kimya kimya. Kwa hiyo usajili ndio tunaongeza dua ili wasajiliwe watu waliokuwa na heri na baraka. Na tetesi tunazozisikia waliosema hela hatuna ndio wanatuletea tetesi kwamba tumesajili watu wawili kutoka Mamelodi Sundowns. Sasa sijui hela hiyo katukopesha nani, lakini mie kwangu ni furaha, na nimesikia mwingine yuko njiani anakuja, ila gari yake iliharibika maeneo ya Dumila, lakini shapona anakuja.
Ndio.
Kwa hiyo kama ndo kweli hao watu tunasajili, basi watu wakamati usajili, Mwenyezi Mungu awape baraka na awape kheri inshallah. Lakini sasa hivi tuzungumzie Simba, tuzungumzie watu ambao wanadai tiketi ambazo za swala lake lilishapita, au unaenda kudai posho kwenye Simba. Simba kuna posho, posho yako kupata matokeo dakika 90. Kama ulitegemea ukija Simba utapata riski, baba, hiyo imekula kwako. Simba si dakika 90, tukishinda basi ndo tushapata mshahara na tushapata furaha. Maana ukishinda Simba unapata vitu viwili. Kwanza unaishi vizuri, lakini la pili unaishi maisha yaliyokuwa bora, kwa sababu unakuwa tayari hata kama ulikuwa na njaa umeshiba. Sasa leo watu wanatengeneza timu, wewe unadai tiketi ya SGR. Ndio msiba huu. Kwa hiyo hao watu tuwaache kama jinsi walivyo. Tuzungumzie Simba
Simba na Jonathan Sowah mambo vuli vuli.
ninavyosikia, lakini kwa niaba ya kamati ya usajili na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji na msemaji wangu, wanachosema wakati hujafika, ila jana ametoa.